Fire si fire. Fire si fire. Umetufundisha ile ya noma, yeye atakuja kutueleza. Your Excellency, watu wa Marsabit wamefurahi vile umefika na wanakushukuru sana. Vile vile wanashukuru serikali yenu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Daktari William Ruto, ukisaidia yeye wewe mwenyewe. Tunawashukuru kwa sababu tumepata nafasi kadha wa kadha katika kaunti. Tuko na viongozi wetu kama PS Kelo, naye amekuja siku ya kwanza hapa. Tumepata hiyo nafasi. Tumepata CEO ya Lands ako hapa, CEO ya KEMSA kijana yetu, na vijana wengi kutoka kaunti jirani, Chair Lady ya Ngef Rehema Jaldesa ambaye anatoka Isiolo alikuwa hapa siku ya kwanza pia vile vile, kulaki wewe. Tuko na PS Liban na CEO Nu kama jamii, na tunashukuru sana CEO wa KCB Paul Russo ni kijana wa pande hii, kijana yetu ambaye ako South Africa kutoka Laisamis ni kijana wetu. Kijana wetu ambaye ni CEO ya Northern Water Services Board ni kijana wa Laisamis. CEO wa NEMA ni kijana wa Northern kutoka kaunti hii Mamo. CEO wa Equalization Fund Guyo ni kijana wa kaunti hii, na tunashukuru serikali yenu ya Kenya Kwanza. Na tuko na Ambassador Galma Uhe kutoka kaunti hii. Tuko na Ambassador Sabdio ambaye anatoka Northern na yeye pia ni ambassador. Tunashukuru sana kweli, tumepata representation katika national government. Your Excellency, ile kidogo naomba tuangalie zaidi ni upande ya maendeleo. Kwa mfano, kaunti hii yetu tuko na wind ambayo mzuri zaidi katika Afrika nzima, na tumeconnect to the national grid 360 units to national grid. Lakini ni jambo la aibu, Your Excellency, Marsabit kama county bado tuko kwa generator na tuko gizani. Hiyo tunaomba tafadhali serikali hii yetu ambayo tunaipenda zaidi tuondolee hiyo aibu tafadhali. Hiyo na mko na uwezo na mnaweza na najua mko na nia, mtusaidie hapo. Vile vile, Your Excellency, barabara ya kutoka Sarima mpaka hapa Loyangalani, Your Excellency, tunaomba uangalie hapo. Barabara moja kule Saku headquarter ya county, mali inaitwa Bank Quarters, inaenda huko Diribgombo, Barasa mpaka Songa. City Road, jangili wanakaa katika kichaka kila wakati, wanaumiza watu wetu. Hiyo na kuomba Your Excellency tuangalie. Vile vile, Your Excellency, kuna mabarabara ya Rural Road Rehabilitation under the ASAL program EU funded ambaye imekuwa advertised katika kaunti nzima, iko Northern kule Sololo, Moyale, Saku na hata Laisamis, lakini kutekeleza hiyo wajibu sijui ni nini imekuwa shida. Watu wetu wa Kera, tafadhali uwahimize hiyo kazi iharakishwe ndio watu wetu wapate hiyo mabarabara. Vile vile kuna soko kadha wa kadha katika county imekuwa advertised. Kwa mfano soko ya Sololo bado haijatekelezwa. Tunaomba na tunahimiza serikali yenu ikiongozwa na Daktari William Ruto na ukimsaidia tusaidie katika hiyo sehemu mbalimbali. Ya mwisho, Your Excellency, kwa sababu ya wakati na mimi najua program yako uko na haraka kiasi, itafupisha hapo nikiomba yale tuliomba rais mwenyewe wakati alikuwa Loglogo, alitangaza within 2 weeks DCs watakuwa na hiyo ni sub county, na tunashukuru Ya Kor na Ileret, vile mmetuma DCs. Those DCs have reported and they are already doing their work. We are indeed very, very grateful. Lakini hii ya Sagante Jaldesa na ya Uran, na sisi wenyewe ndio tumejenga hiyo mijengo yote imekamilika. Tumekosa opportunities ya recruitment ya polisi na jeshi, na ilhali nyumba hiyo headquarters iko kamili, na kuomba vile umekuja na tayari His Excellency the President had pronounced. Wewe sasa ukiangalia nyuma kidogo, wale wafanyikazi ambao hawajatekeleza hiyo wajibu, ukituharakishia tutafurahi sana, Your Excellency. Mimi kwa leo nitafupisha hapo, ni kuhakikishie ya kwamba watu wetu hawa wa Marsabit County wako na imani, wako na furaha, wameweka amani kwa pamoja, jamii yote hawana pingamizi, hakuna tashwishi, na maendeleo tu ndio inaendelea bila wasiwasi. Nawashukuru sana jamii yote ambayo imekuja hapa kwa ajili ya hii sherehe, nasema asanteni, shukrani kubwa sana. Idara yetu ya culture ikiongozwa na Waziri Galwab na Mama Anna, hiyo department ya culture, hebu msimame juu nyote, msimame juu basi. Makofi kwa hawa kwa sababu wametekeleza wajibu wao. Asanteni sana. Your Excellency, watu wetu wa Marsabit, kura ya 2027 debe ya rais tumesema ni moja. Tunaweza pigania viti vingine ya governor, ya senator, ya wajumbe na viti vingine. Ndugu yangu, mpatie nafasi asikize hii kwa sababu nataka apelekee rais. Hii sitasema mpaka Lekuton awaachilie. Yes, amewaachilia. Hapa Your Excellency tunasema 2027 political competition will be for the seats of senator, governor, woman rep, MPs and MCAs. The position of the president, debe itakuwa moja na itakuwa ni ya Daktari William Samoei Ruto. Hakuna ingine. Watu wetu, hiyo ni kweli ama si kweli? Hiyo maneno ni kweli si kweli? Hebu mnionyeshe kwa mikono kama hiyo ni maneno ni kweli. So hapa sisi tumesema kwa kauli moja ati Daktari William Ruto ni nini? Ati ni nini? Ati ni nini? Two term. Maneno kidogo kidogo, hiyo hiyo low lying fruit ukimtufanyia, tumesema two term. Lakini tangu nisikie na nimeona kwa mbali vile unapanga sisi, vile county unasikiliza na unaendesha na maneno hiyo kidogo kidogo, in fact tunaweza kusema ni four terms, mbili ya William Ruto, mbili ya Kindiki profesa mwenyewe. Na hiyo mimi naona inanukia tu itakuja. Kwani hawezi? Kwani yeye anaweza? Hawezi? Anaweza? Hawezi? Daktari William Ruto amalize na yeye achukue, si ndio? Kwani iko maneno gani? Iko maneno gani? Fire si fire. Fire si fire. Umetufundisha ile ya noma, yeye atakuja kutueleza.